Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu Sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristu. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kukuletea kipindi hiki mimi ni Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro na msimamizi wa kituo cha Hija cha Kishomberwa cha Yohani Maria Muzeyi, mojawapo wa mashahidi wa Uganda. Leo ni tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka 2020. Wazo letu: unapodhamiria jambo usikate tamaa. Somo linalotuongoza ni kutoka katika Injili ya Yohane sura ya 4 mstari wa 48 hadi wa 49. Yesu akamwambia, msipoona ishara na miujiza amsadiki? Yule afisa akamwambia, Bwana, ushuke kabla mwanangu hajafa. Ndugu msikilizaji, unapodhamiria jambo usikate tamaa, lakini acha kumwekea mipaka Yesu. Kuna binti mrembo ambaye alimpenda Gilbert na kumsaidia kutoroka toka nchi moja ya Asia na kurudi London. Akumsahau Gilbert. Siku moja alitoka nyumbani na kuelekea London kumtafuta Gilbert. Alikuwa mgeni jijini London. Hakuweza kuzungumza hata neno moja la Kiingereza. Licha ya hilo, hakuwa na anwani ya Gilbert. Akiwa amenuia, alizunguka mitaa akiita Gilbert, Gilbert, Gilbert. Siku na miezi ilipita, hakupata matokeo mazuri. Polepole neno lilienea jiji zima na kumfikia Gilbert. Baada ya kusikia jambo hili, Gilbert aliguswa na upendo wake kwake. Baadaye walioana. Hapa tunaona nguvu ya kudhamiria na nia, na nguvu ya nia na nguvu ya uvumilivu. Ndugu msikilizaji, unapodhamiria jambo usikate tamaa. Diwani au afisa alipopata jibu la kwanza kutoka kwa Yesu akukata tamaa. Yesu alipomwambia msipoona ishara na miujiza amsadiki, akukata tamaa. Yesu aliheshimu kudhamiria kwa diwani, kwa afisa huyu. Yesu aliheshimu kutokata tamaa kwa afisa huyu, alimpa zawadi, zawadi ya kumponyesha mwanawe. Tunapokuwa katika kivuli cha huzuni, kivuli cha mauti, kivuli cha maombolezo, tuamini kuwa kuna kivuli cha mkono wa Mungu. Safari inaweza kuwa ngumu, lakini mkono wa Mungu unatuongoza. Jambo lingine tunalojifunza kwa afisa huyu ni kukiri muujiza. Wengine wakishafanyiwa muujiza baadaye wanatafuta sababu za kidunia za kuonesha kwa nini matokeo yalikuwa hivyo. Lakini tunaambiwa katika Injili ya leo, akaamini yeye na wote wa nyumbani mwake. Lakini tunajifunza jambo lingine, kutomwekea Mungu mipaka. Kwa Mungu, kwa Yesu Kristo, umri, rasilimali chache, wakati mbaya, mazingira mabaya, umbali, magonjwa yanayosababishwa na kirusi kama cha korona havimzuii kufanya miujiza. Alimtibu mtoto wa afisa aliyekuwa mbali. Afisa alimsihi Yesu kwenda alipokuwa mgonjwa, Bwana, ushuke kabla mwanangu ajafa. Afisa huyu alitaka Yesu amguse mtoto wake, awe mgeni anayeonekana nyumbani. Licha ya umbali, Yesu alimtibu mtoto wa afisa bila kumgusa. Yesu alimwambia afisa, nenda tu, mwanao yu mzima. Yohana sura ya 4 mstari wa 50. Yesu ni daktari, atakuponya. Ni mfalme atakayekujalia mengi. Usimwekee mipaka. Lakini tunapoomba Yesu atuponye, tujitahidi katika maisha kushiriki majibu ya sala. Tunapomuomba atuondee balaa hili la korona, kirusi cha korona, tushiriki kuzingatia masharti tuliyoambiwa na serikali na kanisa. Tusiwekee Utatu Mtakatifu mpaka. Musa alikuwa na kigugumizi, Mungu akamuita. Isaya alikuwa na midomo michafu, Mungu akamuita. Daudi alikuwa kijana, Mungu akamfanya mfalme. Tunaposema haya yote, lazima tushiriki majibu ya sala, tufanye jambo. Ndugu msikilizaji, tutafakari na kujioji namna gani tunakatishwa tamaa kwa urahisi. Sala yako inapojibiwa unafanya nini? Hadithi juu ya Gilbert na binti mrembo inakufundisha nini? Tusali na kuomba. E Yesu, tunakushukuru kwa majibu yako ya sala. Utusaidie tufanye mazuri tunayodhamiria kufanya. Bwana Yesu, kwamba ugonjwa hauna tiba, hilo kwako si mpaka. Tunaomba uwaponye wenye magonjwa yanayosababishwa na kirusi hiki cha korona. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro na msimamizi wa kituo cha hija cha Kishomberwa cha Mtakatifu Yohani Maria Muzeyi, mmojawapo wa mashahidi wa Uganda, Jimbo Katoliki la Bukoba, niliyekuletea tafakari. Unapodhamiria jambo usikate tamaa.
Lakini acha kumwekea mipaka Yesu. Ndugu msikilizaji, unaweza kujipatia vitabu vyangu Matatizo si Tatizo ni Daraja, Andika Jina Lako Vizuri, Mafanikio Yoyote Yana Sababu, Lisilowezekana Linawezekana, katika maduka ya vitabu yafuatayo: Duka la vitabu Jirani Mwema Bukoba, duka la vitabu Kanisa Kuu Katoliki Bukoba, Catholic Bookshop Msimbazi Center Dar es Salaam, Daughters of St Paul Bookshop Dar es Salaam, Catholic Bookshop Moshi. Unaweza kupakua application ya Radio Mbiu kupitia Play Store na App Store na kufurahia matangazo yoyote popote ulipo. Asanteni, tumsifu Yesu Kristo.